Here we go. Mzigo From season 4 episode ya kwanza tayari imeshatoka Jumapili hii tarehe 19 mwezi wa 4, na I'm so excited sana na nimeicheki pia, nimeona ni bonge moja la movie. Kwanza story inaanzia pale pale ambako iliishia season ya tatu, ambako pale Jim alikuwa ameuawa na huyu Man in Yellow kwa kukabwa kona, kutolewa shingo pia, na mtoto wake Julie alikuwepo pale akishuhudia yote ambayo alikuwa anaendelea kwa baba yake. Lakini maongezi ambayo alikuwa anaongea Man in Yellow kwenda kwa Julie, design kama ni watu ambao walikuwa wanafahamiana kiasi fulani hivi, kwa sababu alimwambia, "How can we meet like this from any time?" Yani kwa nini tunaonana kama hivi kila mara, kitu ambacho kinaonyesha ni kwamba hawa watu wanafahamiana vizuri sana. So after that, upande wa pili kwa Boyd kule, baada ya kushuka chini kwenye tunnels kule na kushuhudia yote yale ambayo alishuhudia kuhusiana na Smile, akawa amekuja kufuatwa na Kenny na baadaye wakaamua kutoka na kurudi kule Colon House kwa ajili ya kwenda kuangalia usalama wa Fatma pamoja na Alice ambao walitoka kabla yao kwenda kule Colon House. So kuna vitu ambavyo nimeviona kwenye mzigo wa episode 1, aisee, ni noma kinoma. Kwanza nimeona pia ujio ama urejeo wa Smile, amerejea tena kwenye episode ya kwanza, lakini kuhusiana na Man in Yellow amefanikiwa kuingia kwenye ule mji ambao watu wengi ndio huwa wanaishi, na amefanikiwa kuingia katika moja kati ya nyumba ambayo watu wanaishi, na ameingia kidesign gani? Tunafahamu kwamba huyu Man in Yellow ana uwezo wa kufanya transformation body, ana uwezo wa kubadilika. Kwa hiyo alibadilika na kuwa binti wa kike ambaye anaitwa Sofia, ambaye aliingia pamoja na yule mwamba ambaye aliingia katika ule mji kama new visitor kwenye ule mji wa From Village. So tunajiuliza what next endapo kama Man in Yellow ameweza kuingia kwenye ule mji wa Fromville, na ikumbukwe ya kwamba huyu mzee ama huyu monster yeye anatembea mpaka mchana na amefanikiwa kuingia kule, na ni kashikashi gani ambayo anaweza akaileta katika ule mji wa Fromville? Yo, huu mzigo ni wa moto kinoma, lakini kuna theory kadhaa kadhaa ambazo watu wengi wanajaribu kuzidadavua kwenye episode ya kwanza kuhusiana na Man in Yellow. Inaonekana season ya 4 Man in Yellow ndio atakuwa mhusika mkuu wa kila episode kwenye hii season. Hatujui ni kwa namna gani atafanya vipi, lakini anaonekana kucontrol game nzima ama kucontrol mchezo mzima ambao utakuwa unaendelea kwenye Fromville. Lakini kuhusiana na story walking ya Julie ama time traveling ya Julie kule, tumeona akiwa anazungumza na Man in Yellow. Hii ni kwamba wanafahamiana kwa dhati kabisa na wameonana mara kadhaa kadhaa kuhusiana na hiyo story walking ambayo yuko nayo Julie. Lakini Jade na Tabitha pia bado kuna connection ambayo inaendelea kuwaunganisha watu wawili hawa, lakini kadri anavyotaka kuweka sawa Jade, Tabitha amekuwa ni mtu wa kumkwepa kiasi fulani, kwa sababu haamini chochote ambacho kinaendelea kwenye huo mji. Smiley amerudi tena, yule monster ambaye aliuawa na Boyd kule kabisa ameweza kurejea tena na kuzaliwa, na aliyemzaa si mwingine bali ni Fatma. Yo, huu mzigo ni noma kinoma. Episode ya kwanza tayari imeshatoka na inaonekana ni ya moto kinoma. Taendelea kufanya review ya kila episode, kitu gani ambacho tumekiona. So excited, subiri episode ya pili itakapotoka. By the way, wametukosea sana, haiwezekani kila wiki wanatoa episode moja tu. Jumapili imetoka episode ya kwanza, Jumapili ijayo subiria episode ya pili itakapotoka, basi tutakuja kuzungumza vitu vingi sana. Call me Cliff Davis kwenye mitandao yangu ya kijamii natumia kama Cliff Davis Mr Story, na pale TikTok, Instagram, YouTube, nenda Facebook, kote kule natumia kama Cliff Davis Mr Story. Usisahau kusubscribe kwenye channel yangu ya YouTube kwa ajili ya kunipa support. Pia usisahau kunifollow kwenye mitandao yangu ya kijamii mingine kwa ajili ya kunipa support. Ukiacha comment yako pia inshallah, ukiacha like pia utakuwa umenisave kinoma noma.